Leo Oktoba 18 mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Kenya jiji la Nairobi imetoa amri ya kusimamishwa kwa maamuzi yaliyofanyika na bunge la Seneti la Kenya ya kumtoa madarakani aliyekuwa naibu rais wa taifa hilo Rigathi Gachagua. Lakini pia mahakama hiyo imetoa maamuzi ya kuzuia mara moja uteuzi wa naibu rais mpya ambaye ameteuliwa akiwa anasubiria kuidhinishwa na bunge aitwaye Profesa Kithure Kindiki. Kupitia taarifa iliyotolewa na mahakama hiyo inasema ya kuwa shauri hili lilijitokeza kwa maelekezo kuhusu notisi ya hoja ya ombi zote mbili zikiwa ni tarehe 18 Oktoba 2024 mbele ya Mheshimiwa Jaji E.C. Mwita, na baada ya kuzingatia hati za madai, hati za kiapo zinazoambatana viambatanisho, nimeridhia kwamba ombi na maombi yanainua masuala makubwa ya kikatiba yanayogusa si tu mioyo ya katiba inayofanya kazi, bali pia kanuni zake za msingi za utawala wa sheria na haki za binadamu. Inatolewa amri hii kwa dharura. Moja, kwamba hati za madai zitolewe mara moja na zijibiwe ndani ya siku 3 baada ya huduma. Mbili, kwamba kutokana na umuhimu wa masuala yaliyoibuliwa katika ombi na maombi, nathibitisha kuwa shauri hili lina maswali makubwa ya kisheria na maslahi ya umma, na hivyo inafaa kusikilizwa na jopo la majaji wasio na idadi sawa watakaoteuliwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Jalada liwekwe mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkuu mara moja kwa kuzingatia jambo hilo. Na tatu, kwamba kwa wakati huu, kutokana na masuala yaliyoibuliwa katika ombi na maombi na dharura iliyoonyeshwa, amri ya muda inatolewa kusitisha utekelezaji wa azimio la Seneti la kuidhinisha mashtaka ya kumwondoa mlalamikaji naibu rais wa Kenya pamoja na uteuzi wa mrithi wake hadi tarehe 24 Oktoba 2024, ambapo shauri litatajwa mbele ya jopo litakaloteuliwa na jaji mkuu kwa maagizo ya hatua zinazofaa. Imetolewa chini ya mahakama tarehe 18 Oktoba. Notisi ya adhabu. Chukua taarifa kwamba kutozingatia au kutokufuata amri ya mahakama iliyotolewa pamoja na hati hii kutangukia athari za adhabu kwa wewe na mtu mwingine atakayekiuka kutofuata amri hii. Hii ni amri ambayo imetolewa na Mahakama Kuu ya Kenya kutokana na kesi ambayo imefunguliwa kati ya Rigathi Gachagua dhidi ya ofisi ya sheria ya serikali, Seneti na wengine watatu. Shauri hili limefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Kenya katika jiji la Nairobi, ambapo maamuzi yote dhidi ya kumvua naibu rais Rigathi Gachagua, lakini pia kumpa nafasi au uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki yamezuiliwa mpaka tarehe 24, ambapo shauri hili litatajwa mahakamani pamoja na kusikilizwa kutokana na timu ya majaji watakaoteuliwa na jaji mkuu wa Kenya.